Bwana, hebu tumsikilize mzee Mwandambo, ametuuliza swali sisi Waislamu na Wakristo alishangilia kwenye komenti. Hebu tumsikilize alafu tunarudi. Kula chuma hicho, huyo hapo, huyo.
Sitaacha kuuliza hili swali mpaka nipate majibu sahihi. Kwa nini nyumba za ibada za Kiislamu wanatengana wanawake na wanaume, wanawake nyuma, wanaume mbele? Ni kwa nini? Kwa nini wakiwa Maka kwenye hija wanawake na wanaume wanachanganyika, wanapigana vikumbo? Ni kwa nini? Sababu inayowatenganisha huku, kwa nini sababu hiyo hiyo isiwatenganishe kule? Au wameona hawa walioko huku kwenye dini misikitini wanatamaa wanaume? Ni kitu gani hasa? Naomba ujibu ukiwa na akili timamu, usijibu kiimani. Jibu ukiwa na akili timamu, tafuta sababu. Sababu ni nini? Maana mimi baba yako Clemence Mwandambo nachoka na hizi dini.
Naam, leo mzee Mwandambo kauliza swali akiwa na akili timamu na mimi nimehakikisha. Leo kauliza kiufundi, hajaja kutukana, maana anatukanaga. Nauliza, Mungu wenu anapenda sana makalio, mnanyanyua makalio juu. Leo kauliza kiufundi sana na sisi tunamjibu Waislamu. E bwana, hawa hapa anaitwa Zalbak Phone Center. Wanauza simu used na full box kutoka Dubai na bei zao ni nafuu sana. Jamani, wajanja wote, wajanja wote, wasomi wote wanakutana Zalbak Phone Center Zanzibar. Location ni Uslik floor namba 1 na unafanyiwa delivery ukiwa mkoa wowote.
Ndo naenda delivery, naenda delivery, ndo naenda delivery mdogo wangu. Kata simu, kata simu, mwambie mteja wako andae hela. Ndo naenda delivery mdogo wangu Alifa. Relax mdogo wangu, dunia itaki.
Bure, haulipi hata 100, unafanyiwa delivery bure mkoa wowote. Wasomi wote wanakutana pale Uslik floor namba 1 Zanzibar. Hao ndo mabingwa wa kuuza simu used original kutoka Dubai na full box, simu full box original kutoka Dubai kwa bei nafuu. Unauziwa kwa bei nafuu. Ofa kama hiyo utaipata wapi? WhatsApp wapigie kwa nambari 0622 20 35 48. Piga masaa 24 wako online, yani muda wote watu weka eka, muda wote watu wametumwa kazi, ni watu wa kazi wametumwa kazi. Simu used kutoka Dubai, simu original. Bila kusahau tunafanya delivery kwa uaminifu mkubwa. Mimi mwenyewe Young Said nakuja mpaka mlangoni kwako. Kama unabisha jaribu agiza alafu uone. Wasomie, bila kusahau Zalbak Phone Center kutoka Zanzibar. Sisi tuna grupu letu la WhatsApp ambao tunaposti unyama mwingi. Simu aina zote, tunauza simu aina zote, simu used original kutoka Dubai. Unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Link hiyo hapo nimekuwekea. Unabofya, unakuja moja kwa moja kwenye grupu, unacheki unyama wako unaokufaa kama iPhone, kama Samsung, Google Pixel na simu zingine zote. Yaani tunauza simu aina zote. Sisi hatuchagui, hatubagui, tunakuletea mpaka kwako. Namna hiyo. Usikose msomi, wasomi wote, wajanja wote tunakutana Yusiki floor namba 1 Zanzibar. Naam, tunarudi kwa mzee Mwandambo. Mzee Mwandambo bwana anatuuliza Waislamu, nyinyi mkiwa msikitini Mungu wenu anawaambia mtengane, lakini kwa nini mkienda kwenye Alkaba mkiwa mnafanya ibada ya hija amtengani? Why? Mzee Mwandambo ndo anaposhangaa hapo na anasema anataka ajibiwe ili swali hatuacha kuuliza mpaka ajibiwe, na sisi tumekuja hapa tunamjibu Waislamu. Nimekuja hapa kuwakilisha Waislamu kumjibu Mwandambo. Kwanza mzee Mwandambo, sisi katika dini yetu, mzee Mwandambo, nisikilize vizuri kwa makini. Sisi katika dini yetu mzee Mwandambo, ibada akiamrisha Mungu ni lazima. Amri akiamrisha Mungu ni lazima. Isipokuwa Mwenyezi Mungu wetu sisi ana huruma, anatuambia hiki kitu cha lazima, lakini anatuonea huruma sisi tukishurutishwa. Yaani kushurutishwa maana yake kulazimishwa. Hata kama kile umekatazwa kukifanya unatakiwa ufanye, Mwandambo. Kwa mfano, Mungu alikataza kula nguruwe, lakini akasema isipokuwa mkishurutishwa. Maana yake yani kushurutishwa maana yake vyovyote umetafuta kila njia, chakula hamna, upo jangwani hamna chochote, afu watu wanapika nguruwe, unakula. Ndio maana kushurutishwa. Umewekewa bastola, Mungu anasema tusitamani kufa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa sema miungu wengi, umewekewa bastola. Kufa na kusema miungu wengi, Mungu anasema tusitamani kufa. Hata nakakataza Mungu kusema miungu wengi, lakini pale unaruhusiwa kusema miungu wengi ili uokoe nafsi yako.
Kwa hiyo Mungu anakusamehe. Mtume Muhammad anatufundisha innamal amal binniyat, Mungu anaangalia nia moyoni. Sasa pale Maka, mzee Mwandambo, Maka kweli tungetakiwa tutengane wanaume na wanawake, lakini Maka wanaenda watu wengi sana. Kwa hiyo kwa dharura, kama kwa mfano mwaka huu wameenda watu zaidi ya 1,700,000, na watu wote pale wanazunguka Alkaaba, na kuzunguka kwenyewe hatembei hivi, yani watu wananyata namna hii, na watu wanachanganyika kuepuka mitihani ya kupotezana na familia zao, kupotezana watoto na mama zao na baba zao, kupotezana wewe na ndugu yako uliotoka naye hapa kwenda kuiji Maka. Ile ni dharura, na ndio maana hata kwenye gari unaweza ukaenda na dada yako au na mke wako. Utaki mke wako asogelewe na mwanaume mwingine, lakini imebaki siti moja, inakulazimu wewe mke wako unamwambia nenda kakae pale, kwa sababu unamuonea huruma mke wako akae chini na anakaa na mwanaume mwingine. Ndio dharura kama hizo, na ndio maana Maka muda kuswali hatuchanganyiki pale tu wanawake tunaswali wote na wanaume. Muda wa kuzunguka Kaaba tunachanganyika, kwanza kuna kupotezana. Muda wa kuswali wanawake kwao, wanaume kwao, pale pale Maka ndani ya Alkaaba, pale pale ndani ya msikiti. Wewe unasemaje Mwandambo? Pale pale Alkaaba hapa watu wanaswali ndani msikitini, hawachanganyiki wanaume na wanawake. Na mwanaume ukienda kwa wanawake askari wanakushika wanakutoa. Lakini Mwandambo msikitini watu sio wengi, msikitini hawaji watu zaidi ya 1,000,000, wamekuja sana watu 200 ambao watu wanatosheleza kwenye ule msikiti, na ndio maana kila mtaa una msikiti. Kwa hiyo hahitaji kuchanganyika. Mungu kaamrisha tusichanganyike, na sisi hatuchanganyiki. Mtume anasema mwanaume akikaa safu ya mbele ni bora zaidi kuliko akikaa safu ya nyuma. Lakini Mtume anatufundisha mwanamke akikaa safu ya nyuma ni bora zaidi kuliko kukaa safu ya mbele. Maana yake nini? Wanawake na wanaume, wanaume wakae mbele na wanaume na wanawake wakae nyuma. Lakini tatu, mzee Mwandambo, pale Maka ni sehemu patakatifu. Pale unaenda kwa nia ya kuiji, sio kwa nia ya kutafuta. Na Mungu kakataza kwenda pale kwa nia ya kutafuta mchumba, kwa nia ya kutamani mwanamke. Ukimtamani mwanamke ija yako ihesabiwi. Na pale mzee Mwandambo huwezi kujisikia wala huwezi kumtamani mwanamke, kwa sababu ukifika pale mwili wenyewe unasisimka. Yaani ukifika pale automatic tu. Yaani mzee Mwandambo pale Maka ukifika tu palivyokuwa patakatifu automatic mtu unajikuta machozi yanatoka yenyewe. Machozi yanatoka kuiona Alkaaba, ile nyumba takatifu aliyojenga Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sasa kama machozi mtu anakutoka automatic, sio kwa kupenda. Kama vile moyo wako unavyokudunda automatic, sio kwa kupenda wewe eti sasa moyo wangu sasa hivi tulia, usidunde. Moyo muda wote ti ti ti. Ndio kama pale ukifika, yani Mungu ndo kaeka hivyo, huwezi kutamani mwanamke. Yani wewe utawaza ibada ile ya hija kuzunguka. Na pale ukienda ukitamani mwanamke, ibada yako ni bure, hujafanya chochote. Kwa hiyo mzee Mwandambo, sisi tumeenda Maka, Maka tunachanganyika kwa dharura. Na dharura nimekutajia, wanaenda watu, hebu ujiulize kwa akili yako timamu, wanaenda watu mataifa yote. Hebu mzee Mwandambo mwenyewe jiongeze, mabara yote, mabara yote ya dunia, bara la Amerika, bara la Asia, bara la Europe, bara la Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, bara la Afrika, Waislamu wote, kila mtaa, kila nyumba, Muislamu mwenye uwezo anaenda kuiji Maka. Alafu unaweza kuwatenganisha watu wote, watu zaidi ya milioni 5 watenganishe eti wanawake kaeni hivi, wanaume kaeni hivi. Haiwezekani, ni impossible. Mzee Mwandambo. Nimemaliza. Asalamu alaikum. Wajanja wote tukutane Zalbaki Phone Center